Na jamii imeombwa kujiwekea utaratibu wa kujitokeza kuchangia damu ili kusaidia watu wenye mahitaji ikiwemo kina mama wajawazito na watoto. Hayo yamebainishwa na katibu wa mkuu wa jumuiya inayotafsiri tabia nzuri za Mtume JAI Taifa, Saad Salim, wakati wa kongamano la jumuiya hiyo la kujitolea damu, ambapo amesema jumuiya hiyo imejiwekea utaratibu wa kusaidia watu wenye mahitaji maalum ikiwemo kuchangia damu kwa lengo la kuepusha vifo vya wagonjwa ambao wanafariki kwa kukosa damu mahospitalini. Salim amesema wameamua kujumuika na waumini walio katika jumuiya hiyo kutoka katika mikoa mbalimbali ili kushiriki katika zoezi hilo la kuchangia damu, zoezi ambalo limefanyika katika viwanja vya Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam.
Zaidi ya matukio 8 ya kuchangia damu, ikiwemo tukio moja kubwa kabisa ambalo tulilifanya pale Muhimbili, zaidi ya units 600 tuliweza kukusanya. Na leo tuko hapa, makusudio hasa ni kukusanya jumla ya units 3000 kama Mungu atapenda.
Haya mambo ni ya kujitolea, na mimi nawasihi vijana wenzangu, wananchi wote tujitolee, kwa sababu leo unajitolea, kesho itakukuta pengine unahitaji msaada huu.
Naona naweza nikachangia damu na nikatoka, baada ya pale siathiriki na chochote na naendelea kufanya mambo yangu kama kawaida.